Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF yamwezesha mtoto mkimbizi kutoka Sudan aliye uhamishoni Niger kuweza kuwa na ndoto ya kuwa daktari.
Choisi. J'ai parlé.
Wakimbizi wa Syria nchini Ufaransa watumia michezo kujenga sio tu kujiamini bali pia maelewano kati yao na wale ambao wametengwa. Na leo basi mashinani tutaelekea kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Machi 30 mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo, na leo ni siku ya Jumanne. Nchini Niger, watoto wakimbizi waliolazimika kukimbia Libya kutokana na ghasia za ugenini hivi sasa wanaona nuru ya maisha yao baada ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuwapatia maeneo salama sio tu ya kucheza bali pia kujifunza, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Je m'appelle Wisha Nasruddin. Je suis de nationalité soudanaise.
Kutana na Wicha Nasiradini, mtoto mwenye uraia wa Sudani akiwa Agedezi nchini Niger, anasema ana umri wa miaka 13.
J'ai 13 ans. J'ai 4 frères et sœurs qui vont eux aussi à l'école.
Wicha hivi sasa yuko ukimbizini kwenye nchi ya tatu, Niger.
Nous avons quitté notre pays à cause de la guerre.
Wicha anasema tulikimbia nchini Sudani kwa sababu ya vita.
Nous sommes partis à Libye. Là-bas aussi, on a quitté à cause de la guerre.
Tulikimbilia Libya, ambako nako tumekimbia kwa sababu ya vita.
En Libye, on entendait beaucoup de bruit.
Nchini Libya tulisikia milio mizito ya risasi.
Notre maman nous cachait dans la maison.
Mama yetu alituficha nyumbani. Tuliwasili hapa Niger mwaka 2018 ili kusaka hifadhi.
Nous sommes arrivés au Niger en 2018 pour chercher la protection.
Ili kusahau vita, tunatoka kucheza nje na cheza pia na kaka zangu.
Pour oublier la guerre, on nous a fait la sortie.
Wicha ambaye ana ndugu wanne ambao ni kaka na dada zake, anasema siku moja walitaka mtoto mmoja mwakilishi wa watoto na ndipo walimchagua yeye.
Un jour, on a demandé un enfant pour représenter les enfants. Et c'est moi qu'ils ont choisi. J'ai parlé de l'éducation, car l'éducation est très importante parce que comme c'est comme la clé pour ouvrir chaque porte avec.
Wicha anakwenda shuleni na anasema yeye ni mwakilishi, kwa hivyo huzungumzia elimu kwa kuwa shule ni muhimu na ndio ufunguo ambao unaweza kutumia kufungulia kila kitu maishani.
Si on a eu un enseignant pour nous apprendre le français, j'ai pu être inscrite à l'école.
Mtoto huyu anaendelea kusema kuwa darasani wana mwalimu mmoja anayewafundisha lugha ya Kifaransa.
Je suis actuellement en classe de CM1.
Tayari Wicha ameandikishwa darasa la kwanza.
Dans mon école, j'ai eu de nouveaux amis nigériens avec lesquels j'étudie et joue.
Anasema Wicha ya kwamba shuleni kwake ana marafiki kutoka Niger ambao wanasoma na kucheza pamoja.
Quand je serai grande, je voudrais devenir docteur pour aider les gens qui sont malades.
Na zaidi ya yote, Wicha ana ndoto. Anasema, nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari ili niweze kutibu wagonjwa. Kwa mujibu wa UNICEF, vita vya wenyewe kwa wenyewe vimefurumusha zaidi ya watoto milioni 30.
Duniani kote mamilioni ya wasichana na wanawake vijijini wanaweza kuendesha maisha yao kwa kutumia ardhi inayowazunguka, lakini mara nyingi wanashindwa kufanya hivyo kutokana na ukosefu wa mtaji wa kuanzia kutekeleza malengo yao. Sasa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD unashirikiana na serikali mbalimbali kutoa mitaji inayowawezesha wasichana kuingia katika biashara ya kilimo cha kibiashara kama alivyofanya Fatou Seka nchini Gambia. Flora Nducha anafafanua zaidi.
Nto fat jaw se kanet.
Fatu Jo Sekani mwenye umri wa miaka 24 ni mjasiriamali wa kilimo cha mboga mboga na anaishi katika kijiji cha Kombo, Dar es Salaam nchini Gambia.
Be sanji 24.
Je, alianzaje kilimo hicho?
Gadi no nga ko has nyame.
Mama yangu alikuwa ananichukua alipokuwa akienda shamba kulima, hivyo nimekuwa nacho kilimo hadi pale nilipobaini thamani yake.
Ba nga kata gadi no kambulanda no manakanda. Ndata nya fa ke war fa nya fa nda kono kato.
Fatu ana kipande chake cha ardhi katika bustani ya mboga mboga ya jamii ya vijana wa Dar es Salaam ambayo ni sehemu ya mradi wa IFAD ujulikanao kama NEMA, wenye lengo la kuwasaidia wakulima zaidi ya 20,000 ili waende sanjari na mifumo endelevu ya uzalishaji na kuboresha ujuzi wao wa biashara. Fatu alibahatika kuingia katika mradi huo uliomwezesha kupata mtaji wa kuanzisha biashara yake ya kilimo cha mboga mboga.
Ka safunu sauda ka sidi fengo santol fana fango nafa.
Baada ya muda, nilifanikiwa kupata majaruba 11 katika mradi wa bustani wa NEMA ambao ulianzishwa ili kuchagisha uwezeshaji wa wanawake katika kijiji cha Kombo, Dar es Salaam.
So wo dalilo ka wala ka ngama gadi no to fana bula dano ma gadi. Ntola su kono tola family be ka do ko gadi no to anu be nga nafa so nyin gadi no to anu ngana nafa fana je gadi no tol.
Nyumbani kwetu wote, kila mtu alikuja katika bustani hii na wote tumefaidika nayo na kuona thamani tunayopata kutokana na bustani hii.
Nafa so nyin gadi no to anu ngana nafa fana je gadi no tol.
Na kwa sababu Fatu anauza mboga zake kwa jumla, biashara yake inakuwa. Sasa kila siku anapeleka mazao yake sokoni. Pia anajaribu kutafuta bei za masoko ili kuwachagiza wanawake wengine kuingia katika biashara hiyo, ambayo kwa upande wake katika miezi 7 aliyoifanya hadi sasa, anasema imemsaidia kulipa deni lake la karo ya shule, kulipia mafunzo ya kompyuta atakayomfaa siku za usoni, kulipia wadogo zake karo, lakini pia kusaidia wazazi wake.
Punde basi ni mashinani, tutasikia jinsi mpango wa pamoja wa pesa taslimu wakati ya serikali ya Kenya na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umekuwa mkombozi kwa familia nchini Kenya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kupata taarifa mbalimbali kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha na sauti. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu. Nchini Ufaransa, wana michezo wa zamani, wataalamu wa mchezo wa raga kupitia taasisi yao ya Ovale Citoyen wanatumia mchezo huo kama njia ya kujenga kujiamini na kuleta hali ya kijamii kati ya wakimbizi na watu waliotengwa, kama anavyosimulia Ahimidiwe Olotu katika taarifa ifuatayo.
Nchini Ufaransa, katika video iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, wakimbizi kutoka Syria wanaonekana katika uwanja wa michezo wakifanya mazoezi ya mchezo wa raga au rugby.
Je m'appelle Hossam, je suis syrien, j'ai 35 ans,
Ni Husamu akijitambulisha kuwa yeye ni raia wa Syria na ana umri wa miaka 35.
je travaille comme journaliste, je fais le sport avant dans Syrie, j'étais champion de République, je sportif trois fois.
Anasema nchini Syria alikuwa mwanahabari na kabla ya hapo alikuwa mwanamichezo mwenye ushindani na mara tatu alikuwa mshindi wa kitaifa wa ngumi na mateke.
J'ai trois balles en Syrie, dans ma poitrine.
Kisha alipopigwa risasi ya kifua alifikiri huo ndio ulikuwa mwisho wake katika michezo, lakini kumbe hakujua kuwa baadaye mambo yangekuwa tofauti.
C'est m'arrêté toutes les choses pour le sport pour moi.
Akiwa ukimbizini nchini Ufaransa, akafahamu kuhusu uwepo wa Ovale Citoyen, chama cha mchezo wa raga kinachoendeshwa na wataalamu wa zamani wa mchezo huo.
Après qu'on arrive en France et je connais l'Oval citoyen, j'étais reviens m'encourager pour revenir le sport.
Nilipofika Ufaransa, niliigundua Ovale Citoyen.
Le rugby est très important pour moi.
Walinitia moyo nirudi kwenye michezo, walinisaidia kupata nguvu ya kuendelea.
Il m'a donné le contact avec les communautés, il m'a donné le contact avec nouveaux des amis.
Rugby imekuwa muhimu sana kwangu. Ilinipa mawasiliano na jamii, ilinipa mawasiliano na marafiki wapya, ilinipa fursa za kazi na nafasi ya kuanza maisha yangu tena.
Et il m'a donné beaucoup de chances pour le travail, il donné des chances pour continuer dans ma vie.
Vitu vingi na muhimu, ilinipa matumaini.
Il donné toutes les choses, l'espoir. L'espoir. C'est très important pour moi.
Jeff Puech ni mwanzilishi wa Ovale Citoyen, anasema.
Citoyen aujourd'hui, c'est une équipe de rugby et de foot à vocation sociale, inclusive pour toute personne discriminée, à qui on va permettre, oui, pour toute personne discriminée, à qui on va permettre de retrouver dignité, travail et réinsertion et une véritable inclusion sociale.
Ovale Citoyen ni klabu ya raga na mpira wa miguu yenye mpango maalum wa kijamii. Inahusu ujumuishaji wa kusaidia mtu yeyote anayekabiliwa na ubaguzi kupata utu, kazi na ujumuishaji halisi wa kijamii.
Naam, basi umewadia wakati wa mashinani. Tuungane na Ndogo Ngenja. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Kirongo, kaunti ya Kilifi nchini Kenya, ambaye ni mnufaika wa mpango wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na serikali ya Kenya wa kutoa pesa taslimu kwa familia zilizopoteza kipato kufuatia ugonjwa wa COVID-19.
Na wakati ilipoingia korona nilikuwa na changamoto kwa sababu ilikuwa hata upande wa pesa ilikuwa hatupati kwa sababu ilikuwa kazi yenyewe hazifanyiki kwa sababu ya ile korona. Kwa familia yangu tu tofauti ambayo niliona wakati wa korona ilikuwa imeingia, nilikuwa na shida ya upande wa kipesa, chakula ilikuwa na shida kwa sababu ya korona ambayo ilikuwa imeingia. Nilipata pesa, hiyo pesa ile nashukuru ilisaidia kwa boma langu, imesaidia mambo mengi, imesaidia upande wa watoto, nikanunua unga, maharagwe kwa ili ya nitengeza watoto wapate chakula. Kusema kweli, yani nimepata kitu juu ya hayo mafundisho yetu. Nimejifunza mambo mengi kwa sababu ilikuwa hata mambo mengi sijajua, lakini kwa sababu nilifundishwa na nikaelewa. Nimeelimika ya kwamba watoto tuwazingatie, tuwe na ukaribu nao, tuwe na ukaribu nao watoto wetu, kwa tuwalishe vyakula vya nguvu nguvu ili waweze kuwa na afya nzuri.
Shukrani sana Ndogu Ngenja kwa ujumbe huo, nami napata fursa basi ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.